Yesu alikuwa anafanya katika nchi.
He had heard about the love of Jesus, how Jesus loved sinners,
Alikuwa amesikia kuhusu upendo wa Yesu, jinsi ambavyo Yesu alipenda wenye dhambi, jinsi ambavyo Yesu alipenda watu.
how he loved people. He had heard about all these stories.
Alisikia hadithi hizi zote,
And so he longed to meet Jesus.
na kwa hivyo akawa na tamaa ya kumuona Yesu, akatamani sana amuone yeye,
He longed to see him. He longed to have an encounter with Christ Jesus.
akatamani sana awe na uhusiano wa moja kwa moja na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Listen to me, precious people.
Msikilize watu wapendwa.
Luke 19, verse 1 to verse 10, he says,
Kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wake wa kwanza na mstari wa 10 nasema
Jesus entered Jericho
kwamba Yesu akaingia Yeriko,
and was passing through.
naye alikuwa anapita katikati ya huo mji.
But if you read another version,
Bali ukisoma katika tafsiri nyingine,
like the one I was reading yesterday, the American Standard Version, he said, and Jesus was going there intentionally
ile tafsiri ambayo nilikuwa nasoma America Standard Version nasema kwamba Yesu alikuwa anaenda pale kimakusudi,
because he knew he wanted to meet somebody there.
kwa sababu alijua kwamba alikuwa anataka kukutana na mtu pale.
Hallelujah.
Haleluya!
You know, God is a prophetic God.
Unajua Mungu wetu ni Mungu wa kiunabii.
The Lord Jesus can see.
Bwana wetu Yesu anaweza kuona,
He can see somebody longing for him there in that town.
anaweza ona mtu ambaye anamtamani katika mji ule.
Verse 2, he says, a man was there by the name Zacchaeus.
Mstari wa pili anasema kwamba tazama, palikuwa na mtu pale mkuu wa toza ushuru, jina lake Zakayo.
He was a chief tax collector and was wealthy. So,
Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu pale, mkuu wa toza ushuru, alikuwa na mtu tajiri pia, jina lake Zakayo.
very powerful. But listen to me, which means Zacchaeus was two things.
Inamaanisha Zakayo alikuwa mtu anaye vyeo viwili.
First, he was chief tax collector.
Kwanza alikuwa mkuu wa watoza ushuru, na ya pili
And second, he was a wealthy man in that town.
alikuwa ni mtu tajiri katika mji ule.
Hallelujah.
Haleluya!
And so, verse 3, he says he wanted to see who Jesus was,
Na kwa hivyo mstari wa 3, yeye alikuwa amejitahidi sana kumwona Yesu ni mtu wa aina gani,
but being a short man, he could not because of the crowd.
lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hangeweza kuona kwa sababu alikuwa mtu wa ufupi wa kimo.
Verse 4, he says, so he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way.
Mstari wa 4 anasema, kwa hivyo akatangulia mbele ya umati wa watu akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anapitia ile njia.
When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, you can see, powerful. It's just awesome because nobody told Jesus, hey, look, look, look up. There's somebody who has been waiting for you. The Bible says when he reached that spot, that particular place where the sycamore fig tree was standing, he looked up and then he saw him.
Unaweza ona kwamba ni yenye nguvu sana, kwa sababu hakuna mwenye alimwambia Yesu kwamba ukifika pale utazame. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alipofika wakati kuna ule mti wa mkuyu, akatazama juu na akamwona Zakayo.
Hallelujah.
Haleluya!
He looked up and said to him, Zacchaeus, or Zacchaeus, or Zacchaeus, whichever way, but Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today.
Yesu alipofika pale nchi ya huo mkuyu, pale chini ya mti huo wa mkuyu, akatazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako.
That is powerful.
Hiyo ni yenye nguvu sana, kwa sababu sasa
Because now things are taking a different direction.
vitu vinachukua mkondo tofauti.
Hallelujah.
Haleluya!
Because Zacchaeus wanted to see Jesus.
Kwa sababu Zakayo alikuwa anataka kumwona Yesu,
And now he's getting more than that.
bali sasa anapata zaidi ya hiyo.
When Jesus sees him,
Yesu anapomuona
he tells him, come down now immediately.
anamwambia shuka sasa kwa ghafla, kwa sababu leo
Because today I will stay at your house.
nitakuwa mgeni kwako.
Very powerful.
Yenye nguvu sana.
So he came down at once and welcomed him gladly.
Hivyo Zakayo akashuka upesi akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
Verse 7, all the people saw this and began to mutter, he has gone to be the guest of a sinner.
Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi.
Verse 8,
Na mstari wa 8,
but Zacchaeus stood up and said to the Lord,
lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana,
as the grumbling was going on, right? As people were talking and arguing and asking themselves, why is he doing this? Why is he going to be a guest in the house of a sinner?
wakati watu walikuwa wananung'unika wakiongea wakijiuliza maswali, ni mbona anaenda kuwa mgeni katika nyumba ya mwenye dhambi?
At that very moment, Zacchaeus stood up and began to say things.
Kwa wakati huo huo Zakayo naye akasimama na akaanza kusema mambo,
And he said, look, Lord,
na akasema, tazama Bwana,
here and now I give half of my possession to the poor.
sasa hivi napeana nusu ya mali yangu kwa masikini,
And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount.
nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango.
Hallelujah.
Haleluya!
Very powerful, right?
Yenye nguvu sana, sivyo?
It doesn't matter what people are saying out there, right?
Haijalishi kile ambacho watu wanasema kule nje.
They may be saying you are a sinner. You are a total sinner. This guy is bad. This person is bad.
Wanasema kwamba wewe ni mwenye dhambi kikamilifu, wewe ni mtu mbaya.
They may be saying things there, whispering to themselves and gossiping about you and slandering you there.
Huenda wananung'unika wakisema vitu kule nje, wakiwa wanakusengenya, wakiwa wanakusema kwa ubaya.
Hallelujah.
Haleluya!
But all that matters
Lakini kile yote ambayo yanajali
is that Zacchaeus has welcomed and received Jesus in his home, in his house, in his heart.
ni kwamba Zakayo amekubali na kumpokea Yesu katika moyo wake, katika nyumba yake.
It doesn't matter what people are saying anymore.
Haijalishi kile ambacho watu wanasema tena.
Hallelujah. But let me finish this.
Haleluya.
He says, verse 9,
Wacha nimalizie, anasema mstari wa 9.
Jesus said to him, today salvation has come to this house,
Ndipo Yesu akamwambia kwamba leo wokovu umeingia nyumbani humu,
because this man too
kwa sababu mtu huyu pia
is a son of Abraham.
ni mwana wa Abrahamu.
Did you see now? Look at that. You know, people may be grumbling out there. They are muttering, they are whispering, they are gossiping, they are slandering, they are saying all manner of things against you. They are saying you are a total failure, a total sinner, a bad person, right? They may be saying that, but Jesus is not looking at you that way.
Ndio.
For him, when you choose to receive him, to accept him, to welcome him into your heart, into your life, he says, all he sees is that you also, you are a son of Abraham.
Lakini
You need to be helped.
watu wanaweza kukuangalia kwamba wewe ni mtu ambaye amekosa, mwenye dhambi, bali Yesu hakuangalii hivyo. Anakuangalia katika mkondo mwingine, akikuangalia anaona wewe ni mzao wa Abrahamu, unastahili kusaidiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So he said that this man too is a son of Abraham. Verse 10, for the Son of Man came to seek and to save what was lost.
Mstari wa 10 anasema, kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Let me say this. Allow me to say, we are going back to worship. I really want us to go to worship, right?
Tunarudi kwa ibada.
I know the worship team yesterday, they were preparing some specials, right?
Ningependa sana kwa ibada. Najua kikundi cha ibada jana walikuwa wanaenda ibada
But I said, let me read this scripture.
lakini nilisema wacha nisome andiko hili.
Listen to me. Listen to me.
Nisikize.
Sometimes people, yes, they know you're on the wrong. They know you are a sinner. They know you are a bad person. But out of their talk, yeah? Out of their talk, they can easily push you to hell because they are not helping you. Hallelujah. You can easily tell that if these people were left to help Zacchaeus go to heaven, they will not lead him to heaven. They will talk and talk and talk until Zacchaeus goes to hell.
Wakati mwingi watu huenda wanajua kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini bali kutokana na mazungumzo yao wanavyokushughulikia inaweza kukusukuma uende jehanamu. Watu hawa unavyoangazia kwamba wangeachiwa Zakayo wamsaidie, wangempeleka jehanamu.
They will just say, this guy is a failure.
Wangesema kwamba huyu mtu ameanguka,
This guy has ashamed us.
huyu mtu ametuaibisha sana, huyu mtu amemwaibisha Kristo, huyu mtu ameaibisha huduma, huyu mtu ameaibisha kanisa, huyu amefanya hiki na kile na kile.
He has ashamed Christ. He has ashamed the ministry. He has ashamed the church. She has done ABCD. And they will keep on talking like that Not loving you, not coming to you, not helping you.
Na wataendelea kuzungumza hivyo pasipo na kukupenda na kuja kwako na kukusaidia.
Can I tell this church the reason why Jesus was able to help many people at that time?
Mniruhusu niambie kanisa hili sababu gani ambayo Yesu alikuwa na uwezo wa kusaidia watu wengi sana kwa wakati ule.
You see
Unaona
that Jesus, when he came, he actually did his ministry differently.
kwamba Yesu alipokuja kwa hakika alifanya huduma yake kigeni, katika njia tofauti.
In his ministry, he actually incorporated love.
Katika huduma yake alikuwa ameweka pamoja upendo,
He incorporated love. He used love.
akatumia upendo.
That's why he was able to reach bad people like Zacchaeus.
Hiyo ndio maana alikuwa na uwezo ya kufikia watu wabaya kama Zakayo,
People were hated at that time.
watu ambao walichukiwa sana kwa wakati ule.
If there are people who were hated at that time, they were called tax collectors.
Kama kuna watu ambao walikuwa wanachukiwa kwa wakati ule, wanaitwa watoza ushuru,
Because they were really bad, they were rough. When they found you, they asked you, have you given your taxes? Have you paid? Don't joke. It's going to be bad.
kwa sababu walikuwa watu wabaya sana.
Sometimes they double is.
Wanakutana na wewe kukuuliza kwamba je, umelipa ushuru yako? Usicheze, itakuwa mbaya. Wakati mwingine wanaifanya maradufu.
So people feared them and people hated them.
Kwa hivyo watu waliwaogopa na pia watu wakawachukia.
Hallelujah.
Haleluya!
But Jesus comes and reaches out to such people through love.
Bali Yesu naye anakuja na kuwafikia hawa watu akitumia upendo.
Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe.
But again, I was talking about the repentance of Zacchaeus.
Na pia nilikuwa nimezungumza juu ile toba ya Zakayo.
You can see the longing of Zacchaeus to see Jesus.
Unaweza ona tamanio ya Zakayo kumwona Yesu,
That he prayed to see Jesus. He longed for that day when he will meet Christ Jesus.
kwamba aliomba kumwona Yesu, alitamani sana ile siku ambayo hata angekutana na Yesu.
And the Lord fulfilled his prayer.
Naye Bwana akatimiza ombi lake.
One day, he just heard that Jesus is going to pass by here.
Siku moja akasikia kwamba Yesu anaenda kupitia hii njia,
He's going to pass here in Jericho.
anaenda kupitia huku Yeriko.
And so he prepared himself to meet Jesus, to see him.
Kwa hivyo akajiandaa mwenyewe kumwona Yesu, kukutana na yeye, bali kwa sababu ya umati hangeweza.
But because of the crowd, he could not. He was a short man.
Alikuwa ni mtu wa kimo cha fupi, Alikuwa ilimbidi afikirie kwa haraka sana.
So he had to think very fast. So you can imagine this is a tax collector.
Unaweza kisia kwamba huyu mtu ni mtoza ushuru, unaweza sema hata ni afisa wa serikali, mtoza ushuru mkuu,
You can even say a government officer, right? A chief tax collector. But now climbing a sycamore tree, fig tree.
lakini sasa anakwea ule mti wa mkuyu.
There's a lot to say about that, but let me just say what I have to say. He climbed up there to make sure that when Jesus appears and is walking with the disciples, the entourage, and they are coming, he can now see him.
Kuna mengi alipanda pale hakikishe kwamba wakati Yesu sasa anakuja na wanafunzi wake na umati, akona ule uwezo wa kumuona.
Finally, the moment had come.
Hatimaye wakati ulikuwa umefika,
His prayer was being fulfilled now.
ombi lake ilikuwa anapata kutimizwa sasa, na Yesu akaja, na Yesu alikuwa anakuja
And Jesus came. And Jesus was coming. And he saw Zacchaeus.
na akamuona Zakayo,
And he called out to him. He said, Zacchaeus,
na akamwitia Zakayo akisema, Zakayo, kwamba shuka chini kwa haraka, shuka chini kwa haraka, shuka chini, kwa sababu leo
come down immediately. Come down immediately. Come down. Because today, I must stay at your house.
lazima niwe mgeni kwako, nyumbani mwako.
Today I'm coming to your home.
Leo nakuja katika boma yako.
All this thing you see here is about you.
Mambo yote
I'm coming to you. I was coming to look for you.
haya ambayo naona ni juu yako, ninakuja kwako, nilikuja nikutafute wewe.
Because that is what you see. He finishes by saying, he says, for the Son of Man came to seek and find the lost, right?
Kwa sababu hiyo ndio naona namaliza kwa kusema kwamba kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuwapata wale ambao wamepotea.
Hallelujah.
Haleluya.
So Zacchaeus receives Jesus at his home.
Kwa hivyo Zakayo anampokea Yesu kwake Nyumbani, na watu wengi wengine wako pale,
And many people are there. And others begin to grumble.
na watu wengine wanaanza kunung'unika,
They begin to say, if this man was from God, he should have known that this guy is a sinner.
wanasema kwamba kama mtu huyu kwa kweli angetoka kwa Bwana, angekuwa na uwezo wa kujua kwamba mtu huyu ni mwenye dhambi.
If really Bishop is born again and he's really serving the Lord, he should have known that so and so is a very bad person, right?
Kama ni ukweli askofu ameokoka na anamtumikia Bwana, angejua kwamba fulani wa fulani ni mtu mbaya zaidi, sivyo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Do you see how people think, right?
Unaona jinsi ambavyo watu wanafikiria, sivyo?
They say, why is he giving him that position? He should have known that this guy is bad.
Wanasema mbona anamweka katika kiwango hicho, katika cheo hicho, angejua kwamba huyu mtu huyu hapa ni mbaya, mbona anatembea na yeye hata hivyo?
Why is he working with him or with her? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The thoughts of men, the thinking of mankind.
Yale mafikra, mawazo ya watu, ile kufikiri kwa mwanadamu.
Mankind does not think about salvation.
Mtu mwanadamu hafikiri juu ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus goes there and begins to eat with them,
Kwa hivyo Yesu anaenda pale, anaanza kula nao, anaanza kushiriki nao, na Zakayo anaguzwa na anaanza kusimama juu, anaanza kufanya mambo kuonyesha furaha yake, kuonyesha heshima yake, kuonyesha upendo wake kwamba Yesu
fellowship with them. And Zacchaeus is touched. And he begins to stand up. He begins to do things to show his joy, to show his honor, to show his love that Jesus has honored him by coming to his home.
amemheshimu sana kwa kukuja katika nyumba yake.
Zacchaeus is very much pleased about this.
Zakayo kwa kweli amefurahia sana juu ya hii,
And you see the power of love.
na unaona nguvu ya upendo
That when that love reaches Zacchaeus,
kwamba wakati upendo huo unamfikia Zakayo,
it touches him and does something to him.
inamguza na inamfanyia kitu,
And Zacchaeus begins to repent.
na Zakayo anaanza kutubu.
The first thing he begins to do is to give half of his wealth to the poor.
Jambo la kwanza ambalo anaanza kuifanya kwamba anatoa nusu ya sehemu ya mali yake kupeana kwa masikini, nusu yake.
Half of it. Says, half of my wealth, my riches, my property,
Anasema nusu ya mali yangu, nusu ya pesa zangu, Bwana, ninapeana kwa masikini.
my money, Lord, I give to the poor. That is very serious.
Hiyo ni ya kumaanisha sana, hiyo si jambo ndogo.
That is not a simple thing. Hallelujah. It's not a simple thing.
Haleluya, hilo si jambo ndogo.
Look at today.
Tazama leo,
Today, if you tell people give 1,000, it's a big problem.
tazama leo ukiambia watu kwamba
Give 500, it's a big issue.
tazama leo ukiambia watu kwamba peana 1,000, peana 500, ni jambo kuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But he rises up and says, I give a half of my wealth to the poor.
Bali yeye anainuka na kusema kwamba ninapeana nusu ya mali yangu kwa masikini.
Hallelujah.
Haleluya.
And you see so much, you see that sometimes mankind is attached to his property, to his wealth, his possession. They are so much attached, they can't give. They can't say, no, half of my salary, let it go here and do something for the Lord.
Unaona wakati mwingi mwanadamu ako na uhusiano wa karibu sana na mali yake na vitu ambavyo ako navyo. Hawezi kusema kwamba wacha nusu ya vile ambavyo nimepokea vende kwa Mungu.
In fact, if you want problems, you touch their possessions, touch their things, touch their money.
Kama unataka shida, guza vitu ambavyo wanamiliki mali yao, guza pesa zao.
If you want to trouble, right?
Kama unataka vita, unataka kuvurutana.
Praise the Lord. So he rises up and he does a serious thing, a decision, and he says, I am doing it, I'm effecting it. I am now giving half of my wealth to the poor. And then second, he says, and if there's anybody I have cheated, if there's anyone I have cheated, I'm going to return 4 times, right? I am going to give them first, second, third, and fourth. I'm going to give them 4 times of what I cheated them.
Anasimama na kusema kwamba nusu ya mali yangu nitapeana kwa masikini, na pia anasema kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye nimemlaghai, nimemdanganya, ninaenda kumpatia mara nne, mara moja, mara pili, mara ya tatu mpaka ya nne.
Bwana asifiwe.
Amen.
So all I'm saying
Kwa hivyo kile ambacho nakisema ni kwamba
is that repentance is about deeds.
toba ni juu ya matendo.
Repentance is about the actions you take from the day you receive Christ Jesus.
Toba inaambatana sana na zile hatua ambayo unachukua kuanzia ile siku ambayo ulimpokea Yesu.
You cannot say you have received Christ Jesus
Huwezi sema kwamba ulimpokea Kristo Yesu
and you are not ready to do good to the poor.
na huko tayari kutenda mema kwa masikini,
You are not ready to do good to the prisoners.
huko tayari kutenda mema kwa wale ambao wako gerezani, wafungwa,
You are not ready to visit the sick.
huko tayari kuwatembelea wale ambao ni wagonjwa.
You cannot claim that you are born again and you have met Christ Jesus if you are not ready to return what you stole from others.
Huwezi dai kwamba umeokoka na unampenda Yesu kama huko tayari kurudisha kile ambacho uliiba kutoka kwa wengine.
If you stole something, you must return it.
Kama uliiba kitu, ni lazima urudishe,
You must return to the owner.
lazima umrudishie mwenyewe.
What am I saying? This is beautiful.
Ninasema nini? Hii inapendeza sana, hii ni injili ya kupendeza sana.
This is beautiful gospel. He says you return it.
Anasema urudishe.
But now, look at this.
Sasa tazama
Going by the example of Zacchaeus,
kwamba tukitumia mfano wa Zakayo,
if I took 100 shillings from you, for example, let me use money, right?
acha nitumie,
If I stole or I cheated you 100 shillings,
kama nilikudanganya ukanipea shilingi 100,
according to Zacchaeus, he says, I will return 4 times.
kulingana na Zakayo anasema kwamba nitarudisha mara 4.
Did you understand that mathematics?
Je, ulielewa hiyo hesabu?
Not just 100.
Si 100.
So if I cheated you 100 shillings, I stole from you, I lied to you, then I should return 400 shillings to who?
Kama nilikulaghai nikakudanganya nikachukua 100 kutoka kwako,
To him.
kwa hivyo inanipasa kwamba nimrudishie shilingi 400.
Bwana asifiwe.
Amen.
No, if you stole 10,000, then you have to return 40,000.
Kama uliiba 10,000 inakupasa urudishe 40,000.
Wangapi wanasema sasa injili imekuwa ngumu? Imekuwa ngumu, right? No. He says, because of joy
Anasema kwa sababu ya furaha
and because he wanted to honor Jesus,
na kwa sababu alikuwa anataka kumheshimu Yesu,
recognizing that salvation has today come,
akitambua kwamba wokovu leo umekuja.
he said, therefore, these are the actions I will take.
Anasema kwa hivyo hivi ndivyo vile hatua ambavyo nitavifanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So if you stole anything from somebody, please, please return those things.
Kwa hivyo kama umeiba chochote kutoka kwa yeyote, tafadhali rudisha hivyo vitu.
If you duped somebody money
Kama ulichukua pesa kwa mtu mwingine kwa uongo, ukitumia uongo,
kwa uongo, using lies, they may not be members of the church.
huenda si washiriki wa kanisa hili,
They may be your other friends,
pengine ni marafiki wako wengine, pengine ni watu wa jamii,
maybe family members, maybe colleagues at work.
pengine ni wafanya kazi wenzako.
Please return.
Tafadhali rudisha,
Return four times, right?
tafadhali rudisha mara 4, sivyo?
So precious people,
Kwa hivyo watu wa thamani,
Zacchaeus repented, therefore,
Zakayo alitubu hivyo, na Yesu akatangaza kwamba leo
and Jesus declared, say, today, salvation has entered this house.
wokovu umeingia katika nyumba hii.
Salvation has entered the house.
Wokovu umeingia katika hii nyumba.
When you repent properly,
Wakati unavyotubu inavyofaa,
that is when the Lord Jesus declares that salvation has fully entered your house.
hiyo ndio wakati ambapo Yesu sasa anakiri kwamba wokovu umeingia katika nyumba yako.
But if you are not repenting well,
Lakini kama hautubu inavyofaa,
you are not doing the things that constitute repentance,
hufanyi vitu ambavyo vinaambatana na toba,
then
hivyo basi
Jesus may not be able to declare salvation in that house.
Yesu huenda hata kuwa na uwezo wa kutangaza kwamba wokovu uko katika hiyo nyumba.
Did you understand me?
Je, ulinielewa?
Hallelujah.
Haleluya.
So let us agree that we are going to repent properly
Kwa hivyo wacha tukubali kwamba tunaenda kutubu ipasavyo,
so that true salvation of God,
ili kwamba wokovu ukweli wa Mungu,
true salvation of Jesus
ili kwamba wokovu halisi ya Yesu
may finally be declared in our hearts,
hatimaye ipate kutangazwa katika mioyo yetu, katika boma zetu,
in our homes, that Jesus may reign in our hearts.
kwamba Yesu atawale katika mioyo yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
How many people are ready for that?
Wangapi wako tayari kwa ajili ya hiyo?
Thank you so much. Let us stand up.
Asanteni sana, tuinuke.
In.